Yes, ebana ni aje, hii ni Kilifm TV. Subscribe mwanangu pale mjini YouTube kama bado huja subscribe, lakini Instagram to follow kama Kilifm TZ. Story kubwa sana ambayo imemake headline ni kuhusiana na mrembo ambaye ameibuka kuwa mshindi wa Miss Tanzania 2022, ambaye huyu mrembo anakwenda kuiwakilisha nchi katika mashindano ya Miss World. Huyu mrembo bana anafahamika kwa jina la Halima Kopwe, umeona eh? Yeye ndiye ambaye ameibuka kuwa mshindi nambari moja katika kinyang'anyiro hichi hapa cha kumsaka Miss Tanzania, ambaye atakwenda kuiwakilisha bendera ya Tanzania nje ya Tanzania kwa maana ya kwenye Miss World and that stuff. Sasa mrembo Halima Kopwe ndiye amejishindia gari fulani hivi mpya aina ya Mercedes Benz C Class, umeona bana, yenye thamani ya shilingi milioni 40. Lakini sambamba na hilo gari kulishinda bana, Halima Kopwe kapatiwa fedha taslim shilingi milioni 10. Ni mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili yeye bana naye amekuwa na kapakeji kake ambapo tumemuona ni Anjie Mtatiro ambaye yeye bana ameondoka na shilingi milioni 5 za Kitanzania. Umeona, huku mshindi wa tatu bana yeye akiwa anaondoka na shilingi milioni 3. Anafahamika kwa jina la Otaigo Mwema. So tunasema usiku wa kuamkia leo umekuwa ni usiku mzuri na mtamu sana kwa Halima Kopwe, na shindano hilo limefanyika jijini Dar es Salaam kwenye ukumbi wa Mlimani City na kuhudhuriwa na mamia ya mashabiki wa urembo kibao sana, umeona eh. So angalia video ambazo zipo hapo hivi, lakini kumbuka usiache kusubscribe, usiache kufollow Instagram account yetu na usiache kufuatilia page yetu ya Facebook. Tunapatikana kama Radio Kilifm 87.5. Langu jina naitwa Elison D Jackson 6G presenter, unstoppable host, entertainment flow OG, hashtag Master Patiza, the king of entertainment, brother from another mother, kakako kutoka kwa mama mwingine aliyezalishwa na baba mwingine, mkongo wa burudani, waziri wa City, Mr Orange. Asante sana mzee.
Halima, you are Miss Tanzania 2022. Asante sana.